Majina naitwa Neema Simon Kafyulilo, mwenyekiti Baraza la Wanawake Jimbo la Makambako, mkoa wa Njombe. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutufanikisha safari yetu iliyokuwa mbele yetu kutoka jimbo letu la Makambako kuelekea Dodoma. Lakini pili, nipende kuwashukuru BAWACHA wote ambao tulishirikiana kuandaa safari hii kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo jimbo langu la Makambako. Na cha tatu, nipende kuwashukuru wadau wote ambao waliweza kufanikisha safari yetu. Tumeenda tukiwa salama na tumerudi tukiwa salama. Na mwisho niwaombe msituchoke kama wanawake, muendelee kutubeba kwa namna ya kutuombea na kutufundisha kwa maana ya kuelekea kwenye uchaguzi. Kama mwanamke, ninatamani wanawake wenzangu tuwe na uwezo wa kujimudu sisi kama sisi bila kutegemea watu wengine. Na ninatamani mwanamke unapokuwa tuna jambo letu tusitegemee sana nguvu kutoka kwa mtu mwingine. Ninatamani viongozi wangu, ninaamini wa jimbo langu sina mashaka nao, lakini pia na maeneo mengine nitoe rai, mwanamke apewe elimu ya kutosha namna ya kujimudu yeye kama yeye bila kusubiri ile tunaitwa kwa lugha sio nzuri sana ile kubebwa bebwa. Kwa maana hii ukibebwa leo, kesho kukubeba sipo kuwepo, tutegemee chama eneo lile hakita kuwepo. La pili, naomba niwaombe viongozi wangu wa ngazi ya juu kama chama, baraza la wanawake, waendelee kutoa elimu maeneo mengi namna ya kutufundisha wanawake tutembee sisi kama sisi bila kutegemea vimisaada vile vidogo vidogo ambavyo tutasababisha kupotea toka tulikotoka na hapa tulipo. Kwa upande wangu ninaamini nimejifunza vingi, na tuliopo hapa tutaendelea kujifunza, na uongozi wetu wa jimbo la Makambako wataendelea kutuelimisha. Nadhani tutatoboa. Nitoe rai yangu ili tusonge mbele kwa maana ya kuliinua taifa letu na kwenda kuijenga nchi yetu. Kwanza tushikamane kama wanawake, lakini pia tukubali kushauriwa, tukubali kufundishika, tukubali kuelimishwa. Ninaamini jambo letu kama wanawake, taifa hili litafika mahala pazuri.
Habari za leo. Kwa majina naitwa Veronica Ameli Mlonganile. Mimi ni katibu Baraza la Wanawake Jimbo la Makambako. Hivyo nipo mahali hapa kuweza kuwashukuru wanawake wote ambao tuliweza kuambatana nao kutoka kwenye jimbo la Makambako kwenda kwenye kongamano la wanawake pale Dodoma. Hivyo tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutusafirisha kutoka Makambako, tumekwenda Dodoma na tumerudi tukiwa salama. Pia naweza niwashukuru sana wadau wote ambao waliweza kufanikisha jambo hili. Tuwashukuru sana hasa viongozi wetu wa jimbo la Makambako, katibu na mwenyekiti wako. Mungu awabariki sana, maana mmetusapoti kwa mawazo hata michango pia. Tuwashukuru wanachama wote wa Chadema na wale ambao sio wanachama, maana tumeona mioyo yenu ya upendo wa kuweza kusapoti wanawake hawa ili kuweza kufanikisha jambo hili. Hivyo naomba nitoe rai kwa wanawake wenzangu, maana Mwenyekiti wetu wa taifa Aikaeli Mbowe ametoa rai kwa wanawake wote kuweza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwenye serikali za mitaa, hata uchaguzi mkuu pia mwakani. Kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya mwanamke ya kuwawekeza kwa mwanamke kwa maslahi ya taifa. Hivyo basi, kama ilivyokuwa kauli mbiu hii, ni waase sana wanawake, ni waase sana sana, tuwe tujitokeze wote kwa ajili ya kuweza kugombea. Mwanamke tuna imani mwanamke anaweza, na kama mwanamke anaweza, basi tujitokeze kwa ajili ya kugombea nafasi hizo. Sina mengi ya kuweza kuongea, ila niseme tu mwanamke anaweza bila hata kuwezeshwa. Tujitahidi, wala tusiwe wanyonge, tuna nguvu, tunaweza kila sehemu. Mungu awabariki sana.